Sheikh Mziwanda naona sasa hivi azungumza sana huyu. Allah akitupatia nafasi pia tutamvaa kwa ajili ya Allah. Anasema sote tunakubaliana maulidi yapo, lakini ule utaratibu. Wao wanasema mtume alifanyaje? Alifunga siku ya kuzaliwa kwake. Sasa tunasema hii ni sunna mutlaqa. Anasema sunna mutlaqa imeachiwa. Kwa hiyo yani mtume kafunga, wao wanaweza wakafanya mengine. Bora lengo ni nini? Ni kule kuadhimisha siku ya kuzaliwa mtume. Kwa vile wanapokusanyika wote ni wasila wa kuadhimisha siku ya kuzaliwa mtume, kwa sababu ni ibada nini? Mutlaqa. Yani unaposema ibada mutlaqa, lakini mtume yeye aliadhimisha kwa kufunga. Jamani, ni mutlaqa au muqayyada? Nyie mnaongea mbele ya watu hawajiongezi sababu ni masufi. Masufi akili zao haziko sharp. Wewe ushasema kwamba kumwadhimisha mtume, mtume yeye njia aliyoitumia ni kufunga, alafu atuambie imeachiwa. Imeachiwa vipi wakati yeye alifunga? Lakini twende kwenye hoja ya pili. Muktadha wa kufanya hivyo kumwadhimisha mtume si ulikuwepo? Mtume wasila huo wa kukusanyika ndiye aliutumia? Alizuiliwa na kitu chochote? Kufanya jambo hilo ni bid'a. Sheikh Mziwanda na maneno mengine anasema, Sheikh anamuuliza Sheikh Yusuf yule, Sheikh Yusuf, ukiniuliza maulidi nini, nitakwambia maulidi ni mafunzo ya mtume. Mziwanda huyo mmoja. Kwa maana yake ule ni wasila, wanakusanyika hapa. Sema ukiniuliza zile anashidi zile nyimbo nitakwambia kachumbari. Hivyo hivyo kasema. Kwa vile wanapokusanyika anaona kwamba ni wasila wa kufikia kuyajua mafunzo ya nani? Ya mtume. Ukipata nafasi Sheikh Mziwanda muulize, mwambie.